Mtazamaji, na kuuliza swali, je, walifahamu neno? Hebu nikujuze kitu. Kuna watu katika himaya ya makanisa wanaongea katika ndimi, wengine hawaongei katika ndimi. Swali tunajiuliza, mazingira ya kuongea katika ndimi yapi? Mbona wengine wanaongea katika ndimi, wengine hawaongei katika ndimi? Sasa swali tunajiuliza basi, mazingira haya ya kuongea katika ndimi yalikuwa vipi? Kumbuka Paulo aliyazungumzia maneno haya katika sura tatu katika Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 12, 13 na 14. Yote ilikuwa imelenga kuongea katika ndimi. Sasa hebu tujiulize katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7, kumbuka hapa ndipo kunatajwa karama za Roho. Sasa kumbe kuongea katika ndimi ni moja ya hizo karama za Roho. Sasa sikia vile nasema mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa kufaidiana. Sikia kizungu vile kinasema. But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. King James Version inasema for the profit with all. Sasa kumbe mtu hupewa ufunuo wa Roho kufaidiana. Sasa Roho kama anakupa kunena katika ndimi, lazima iwe faida kwa mtu mwingine. Ni kufaidiana. Karama zote za Roho mazingira yake iwe kufaidiana. Sasa sikiza mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Sasa kumbe anayepeana karama hizi ni Roho Mtakatifu. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule. Alafu na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Alafu sikia 11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule, akimgawia kila mmoja peke yake kama apendavyo yeye. Kumbe karama za Roho ni Roho anapeana vile apendavyo. Kumbe Roho ana nafsi, anafikiria, anasema nampa huyu hii, nampa huyu hii. Sasa kumbe karama za Roho zinapeanwa na Roho Mtakatifu, na ina maana hakuna mtu anaweza kukufunza kunena katika ndimi. Haiwezekani uende ukaishe chini uambiwe rabakash, rabakash, kere, kere, kere. Hapana, lazima Roho mwenyewe akufunulie, si mtu akufunze. Pointi ya pili, swali tunajiuliza, je, kila mtu lazima aongee katika Roho? Mstari wa 28, sikia vile unavyosema. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Kumbe karama hizi za Roho zote ziko kanisani, lakini anasema na Mungu ameweka katika kanisa wengine katika kanisa. Sikia, wa kwanza mitume. Ukisoma King James Version vizuri, inamaanisha, inasema the first, yaani maana yake haswa ni most important. Sasa kumbe anasema wa kwanza mitume. Kumbe watu wanaofanya kazi ya kuhubiri ili kuokoa watu na kuwabatiza is the most important work. Kwa nini? Lazima karama za Roho zifaidiane, na karama za Roho zimepewa ili kuinua kanisa, kujenga kanisa. Sasa kama karama ulionayo haijengi kanisa, basi karama hiyo haijaambatana na malengo ya karama za Roho Mtakatifu. Sasa ndiye anasema wengine mitume, sikia, wa pili, kizungu kinasema secondarily, wa pili manabii, watatu walimu, kisha miujiza. Kumbe kufanya miujiza si ya muhimu sana kama kuhubiri. Alafu sikiza, watatu walimu, wanne miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Swali, aina za lugha zimewekwa wapi? Imewekwa mwisho kwa sababu haina maana kama vile mtu kuhubiri na kulijenga kanisa. Sasa kumbe tumeelewa mpendwa, karama za Roho lazima Roho mwenyewe apeane. Pili, si kila mtu anapewa kila kitu. Mtu mmoja akipewa kunena katika lugha, mwingine atapewa kitu tofauti. Sasa si lazima kila mtu anene katika lugha kuonyesha alipokea Roho. Tatu, kumbe roho hizi zinapeanwa na Roho apendavyo yeye. Mwisho mpendwa, kuongea katika ndimi haijapeanwa kama ndio ya maana kabisa kuliko zingine. Mpendwa, nisikize nikwambie hivi, mtu asije akakwambia kunena katika Roho ni lazima. Roho ndiye anaamua ni nani anapewa nini. Mungu akubariki.